Maana yake nini?
Fanya interview basi, mbona
Waambieni na wao basi.
Wala hakuna mtu kuongea hapa.
Waambieni. Waambieni na wao. Sawa.
mjadala uendelee, mwambie akae hapa. Mwambie akae hapa. Tuendelee jibu.
Niongee jibu nini? Huyu ameisha kubadilisha hata siku tuongee naye nini huyo?
Sasa basi basi mwache aongee kama
Hakuna. Huyu ameisha kubadilisha hata siku. Sasa unaongea naye wa nini? Anaitwa GB GB.
Kideveni kiduka jibi.
Mtu anaongea uongo uongo.
Twende washa.
Umesikia?
Hapa naondoka na eneo. Hapa mimi niko stendi. Sawa, gari langu leo na ile. Ninyi wenyewe ndio mmenifuata. Sawa, hapa niko stendi.
Aligusa mtu hapa aone.
Nendeni mkaogelee baharini kule kama mtakuta.
Oneni hao. Aligusa mtu aone. Aligusa wengine Sija kushusha ugeni juu pale kama utakaa wewe mpumbavu.
Endelea. Jibi, mbona kama unapa maneno ya shombo tani wako Young Africans. Wamechukia jibi. Leo imewauma jibi.
Imewagusa.
Tena jibi sasa.
Umenielewa bwana? Yaani hivi vitu sio shiriki, mpaka duniani vinatokea. Mfano nakupa kitu kingine. Sawa, nakupa kitu kingine. Argentina miaka yote anaochukua kombe la dunia, lazima mchezaji wake namba 10 akose penati katika mechi ya tatu ya makundi. Sasa hiyo ni shiriki. Hiyo ni shiriki. Hiyo ni shiriki. Mwaka 66 anachukua kombe Vedi, Michael Van Vedi anakosa penalty, anavaa jezi namba 10 mechi ya tatu wanacheza na Morocco. Umeelewa? Anakosa penalty mechi ya tatu ya makundi. Anakosa penalty mchezaji namba 10. Wanapita na kombe. Sawa? Anakuja Diego Maradona 86 anakosa penalty tena na wao wa Morocco kwenye makundi. Umeelewa? Namba 10 anakosa tena penalty kwenye mechi ya tatu ya makundi. Tunakuja msimu wa 20 ngapi? 22 aliochukua Messi. Messi hakukosa penalty mechi ya tatu. Sasa hiyo utasema shirki. Hiyo ni shirki. Ina maana miaka yote mitatu aliyochukua, misimu yote mitatu aliyochukua kombe Argentina, lazima mchezaji wao namba 10 akose mechi ya tatu penalty. Sasa hiyo unasema ni shirki.
Una maana gani jibi?
Hivyo ni vitu vya kimpira, kama uvijua kaa kimya. Hivi vinapatikana na watu wa Simba.
Kwa unataka kuniambia kwamba mechi ya tarehe 8 ambayo unasema ni tarehe 9, viashiria vinaonyesha kwamba Yanga atakufa.
Kwa vipi wewe? Mimi ni Muislamu. Wewe ukibishana na imani yangu, shauri yako. Sawa?
Ndio.
Kwani Kiislamu sasa hivi ni mwaka gani? Ni 2000 sasa hivi? Si 1900 na 400 na kitu. Mimi nazungumzia kwa imani ya dini yangu. Napo unaponiambia saa 1 sio tarehe 9, sio tarehe 8, ni tarehe 9. Siku ishapinduka, mimi naongeza moja.
Sawa jibi, washakuelewa.
Sasa hilo linakuuma nini? Sasa unapingana na imani yangu.
Mechi ya tarehe 9 Yanga unamuonaje?
Kwa sababu Kiislamu ikishapigwa azana ya magharibi tayari siku ishabadilika. Sasa wewe unalazimisha.
Yanga anakufa.
Yanga anakufa mechi. Umeelewa?
Mbona kama unajamini sana jibi 64 vile.
Kaka, kama watatufunga mimi masuala mpira maiki zenu msiniletee.
Kama
Watatufunga maiki zenu msiniletee, na staff kuongea mpira.
Wewe jibi wewe. Kama Yanga angekufunga.
Umeelewa? Najiuzulu kuongea mpira, naacha.
Weka hoja yako.
Umeelewa? Naacha kuongea mpira. Huyu aliahidi ndevu zake zinyolewe. Muulize alomwombea msamaha nani? Simba na Tabora ile. Eti Tabora kwa sababu kamfunga yeye kidevele kiduka hapa. Basi na Simba ataenda kufungwa. Kachezea chuma tatu kaja analia. Huko kajibinia mbe. Analia. Nikamwombea ndevu ziko salama. Sasa hivi anahitaji jeuri, utaona wewe ngoja.
Hizi jeuri zote kwa sababu ya Mpanzu.
Sasa wewe mimi nina Mpanzu. Kibudani si mmoja tu alikuwa anawasumbua Yanga mpaka atoke ndo anapata matokeo. Sasa una Mpanzu una Kibu Denis.
Na wao wanasema wanaikangaro Mbo Jonathan.
Kuna mtu wewe mchezaji gari la mkaa lile wewe. Nani Mpanzu katoka kufanya majaribio Uturuki, Nkangalombo alikuwa wapi?
Mbona kama umeisema kinyonge hivi kama unajua uwezo wake.
Nkangalombo alikuwa wapi? Alikuwa anachezea timu gani?
Wanasema ndio bomu ambalo linaweza kuja kupasua tarehe 8.
Alikuwa anachezea timu gani? Mpanzu katoka AS Vita kapelekwa kwenye majaribio Uturuki. Huyu Nkangalombo huyu katokea wapi?
AS Vita Club.
Alikuwa anachezea AS Vita. Alikuwa nyumbani. Umeelewa?
Wewe utakuja kuona tarehe 8. Tarehe 8 bwana. Tarehe 8 ni kazi na umri. Umeelewa? Yaani kinachoangaliwa, sawa? Kinachoangaliwa, tunachoangalia ni commitment. Mpira sasa una vitu vitatu. Commitment, space na time. Yaani vitu vitatu. We going to check three things in football now. Sawa, eh? Commitment, space and time. Vitu vitatu. Unapozungumzia time, at what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you what? Hold.
Na Yanga umewachanganya hapo.
Unapozungumzia space, at what time do you create a chance? At what time do you use a chance? At what time do you stop a chance? Mwite mwana Yanga aongee kama hivyo hapa, yule konda daladala yuko wapi mpumbavu? Simba tumeenda shule.
Hiyo lugha unajua hata chizi anaweza kuongea.
Umeelewa?
Eh? Kwani katamka nini hapa?
Umeelewa?
Nini?
Simwiti hapa mtu wa Yanga aongee kama ninavyoongea. Njoo hapa. Njoo hapa uongee.
Yule kondakta wa daladala ndio maneno yake.
Wewe mnyama porini. Wewe mnyama porini.
Muulize akasema nini?
Mwana Yanga. Mimi Yanga. Mimi mwananchi. Wewe bana. Mimi mwananchi. Wewe unaongea neno gani? Mimi mwananchi.
Huyo mshamba.
Wewe unaongea neno gani? Mimi mwananchi. Yaani ukisikia mwananchi ndio mimi, sio yote mwingine. Wewe unaongea neno gani? Hiyo ni lugha. Eh bwana, hapa kuna
Hiyo lugha.
Hiyo lugha tu. Umesikia? Hiyo lugha.
Ungepata sehemu tungetulia kama hivi. Content bonga la content. Yaani ungepata sehemu tungetulia.